Niweke na Kariakoo Media ili ionekane. Kinyago wa Tabata, mambo vipi?
Shwari, mambo vipi?
Fresh, tupeane pole.
Bana, pole pole na nyinyi wenzangu waandishi wa habari, na mimi pole, na Watanzania kwa ujumla poleni. Kinyago Tabata nawapa pole Watanzania wote kwa ujumla.
Umenywea kama umenyoa na kunguru.
Nimenywea, yani hapa na kinyago hadi kinyago nimeamua kukiweka kwenye begi.
Hebu kitoe kwanza tukione.
Yani kinyago kwa kweli kimekuwa kizito.
Kina kilo ngapi?
Nitegemea yani kina kilo saizi zimekuwa kwanza kilikuwa kina kilo 7. Saizi naona sasa yani zimekuwa kama 15. Kiasi kwamba nikiamua kukificha baada ya kuona kinyago leo kimeshindikana, kimekuwa kizito. Umeona? Kinyago kimelala, kiko hoi.
Hamna nguo kwenye begi mweza kubadilisha?
Hamna. Yani nakwambia humu hamna. Kwa kweli kwanza nimpongeze mama, nimpe pole Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Anaipenda nchi yake, anatupenda Tanzania, anapenda michezo kwa ujumla. Ndio maana ametoa sapoti kubwa kwenye kila goli na miundombinu yote kwa ujumla. Kanunua tiketi wa Tanzania tuingie bure.
Bure.
Mama yetu Samia Suluhu Hassan. Baadhi ya Watanzania kweli hatuna shukrani.
Na alitoa ndege kwenda Kongo.
Na alitoa ndege kwenda Kongo. Baadhi ya Tanzania wenzangu wengi hawana shukrani. Jitihada zote za mama, lakini bado anaanza kusema oh, sijui ni namna gani. Ndio sisi Watanzania siku zote hatuna shukrani. Mimi kama Kinyago Tabata, mwana hamasa wa timu ya Taifa Stars, nampongeza Mama Samia Suluhu Hassan. Kwanza nampa pole jitihada zote anazofanya kwa timu ya taifa, kwa kweli si haba. Ipo siku tutatoboa. Nadhani bado tuna safari ya kufanya, lakini naamini kabisa kama mshabiki wa timu ya Taifa Stars mkeleketwa na mahaba, yani kama unavyoona hii nguo gharama yake si mchezo, 700,000.
Umeshaonesha 700,000.
700,000 ya kushona, sio kwenda kununua dukani. 700,000 wale marasta wanasuka wale. Fulu na mtandio upo, kuna mtu kauchukua wala wapige nao picha. Kwa kweli game ilikuwa ngumu, tulichukulia poa kwa sababu kule tulipambana tukajifunga wenyewe, tukajua kabisa kama kwao ilikuwa vile basi hapa sisi tutalipa kisasi, tutashinda goli 3.
Tutakuja kulipa kisasi hapa.
Lakini hapa tuipongeze timu yetu kwa kweli, imepambana vilivyo. Dakika za mwisho kabisa tumekuja kufanya makosa. Naweza nikawapongeza wa Kongo kwa sababu sababu zao waweza kuja kufanya zimewalipa.
Kinyago wa Tabata, Meshack Elia ameingia sabu dakika za mwisho, katupiga kamba mbili zote mwenyewe.
Naam. Naam. Ndio.
Shida ilikuwa wapi?
Hatari sana.
Tumefeli wapi sisi tukaweza kuruhusu magoli hayo yote mawili yakaweza kuingia kwa haraka haraka?
Mimi nadhani ni ubora pia na wachezaji wa wenzetu wana daraja tofauti na sisi. Tuwapongeze wa Kongo bila kuwabeza, tuwapongeze. Wana timu nzuri, wapambanaji, wanajituma. Wakishafika kwenye lango la mpinzani wana uhatari kweli kweli. Sisi kama sisi Taifa Stars tukifika kwenye lango la wenzetu, tukishafika kwenye lango tunakuwa hatuna makali. Kwa hiyo wa Kongo tuwapongeze. Huyo Meshaki ni hatari sana.
Meshack Elia
Goli mbili, alafu zote ni goli za kwenye video, sio za kusingizia, sio za kulaumiana. Kwa hiyo tujipe pole wa Tanzania. Huu ndo mpira wa miguu. Mpira wa miguu inabidi uheshimike. Tuheshimu mpira wa miguu. Tumeadhibiwa goli mbili, tuangalie saa moja hii mwenzetu anacheza Guinea, anacheza dhidi ya Ethiopia.
dhidi ya Ethiopia.
Tuombe dua Guinea asale, akisale naye anakuwa na pointi 4. Kwa hiyo na tuombe dua akishinda, sababu ameleta wachezaji wote wa kigeni wote kawaleta. Yuko full mkoba saizi. Tusichukulie poa. Kama tulikuwa tunamgaragaza kipindi kile, sio Guinea wa saizi. Amesajili kweli kweli, amerudisha wachezaji wote walikuwa nje. Kwa hiyo naamini tunaomba dua sisi nyingi asale. Akisale bila shida sisi.
Kwa namna yoyote kundi letu Kongo tayari kashafuzu.
Bila shaka.
Nafasi iliyobaki ni kwetu sisi Tanzania na Guinea pamoja na Ethiopia.
Naam.
Je, tuna nafasi Tanzania kuweza kufuzu unavyoona kundi ugumu wa kundi ulivyo?
Sahihi kabisa. Dua nyingi sisi tunamwombea Guinea asale leo. Asale, akisale Guinea no doubt. Au akifungwa kwetu sisi tutafurahia, lakini akishinda tayari sisi kwetu itakuwa ni daraja gumu, yani tutakuwa ametuweka pabaya sana. Yani naamini hilo tutazidi kuteseka. Mechi inayokuja Watanzania sisi tunajuana. Tunajuana wanaokuja, tunajuana ambao tumewaconvince. Unajua sisi kama mimi wiki nzima sijafanya kazi. Mimi nafanya kazi ya kusafisha abiria kwa kutumia pikipiki. Lakini wiki nzima hii sijafanya kazi kwa sababu ya kutembea mtaa kwa mtaa, media kwa media, kufanya hamasa Watanzania waweze kuitikia wito wa kuja kuisupport timu yao.
Fanya hamasa.
Lakini nimepambana hadi hivi, hadi watu wanasema wewe Kinyago tunakupigia simu, mbona hudi kutubeba? Kwa nini una base sana timu yako? Unaambia jamani, ndio taifa langu, siwezi kwenda kushabikia nchi yoyote, ndio hii acha niwe. Kwa hiyo naam.
Kinyago, kama leo kinyago chako leo unaondoka uwanjani kikiwa na kilo 15, tarehe 19 majira kama haya kitakuwa na kilo ngapi?
Ndio. Naam.
Sio 30 kweli?
Amna kwenye tarehe 19 na Yanga. Sisi mimi nakwambiaje? Yaani hiyo mechi Simba sisi ndio wenyeji, tumejiandaa vizuri sana. Yaani mtani kweli ametusumbua, kwa hapa katikati katusumbua, hatuwezi kupinga.
Alitufunga goli 5 msimu huu ulioisha na ni kwa kipigo kikubwa sana cha goli 5 ambacho sisi kwa kweli naweza kukiri tumekutana kipigo ambacho yani tumeteseka wana Simba na tumejiandaa, tumeachana yale mambo, tumesajili kwa sababu msimu huu tulikuwa tuna maduka mengi, ma supermarket tulikuwa nao wengi sana. Tumeachana nao, tumesajili wachezaji. Naamini msimu huu hawezi kutufunga tena. Kama kwenye ile ngao ya jamii walipambana pambana wakaambulia goli 1, na wao walijua watatufunga goli 7 au 6 kutokana na usajili wetu wengi vijana, lakini tuhakikishie Yanga kwamba tarehe 19 wakae kwa kutulia. Simba sisi tumepoteza kwa Coastal Union, tumepoteza alama 2 pale, tumekambulia alama moja, lakini kwa Yanga hii ya moto ambayo inajulikana ubaya ubwela, sisi tutaonyesha Yanga kama sisi ndio Simba, tutatoka kifua mbele. Bila shaka Yanga anapoteza point 3 kwa Simba na safari yake ya kuchukua ubingwa inakuwa ngumu baada ya sisi kumkaanga. Sisi bila shaka tarehe 19 Jumamosi wa Tanzania waje kwa wingi Benjamin Mkapa. Wanahabari fikeni mapema. Mimi nitakuwepo kuanzia saa 12 asubuhi hapa. Sisi ndo wenyeji, kwa hiyo lazima tudamke. Wao ambao wageni wetu tuwakaribishe Benjamin Mkapa. Naamini bila shaka Yanga hawezi kutuzuia kutokana na kikosi chetu kikubwa. Ninavyokuambia kwenye Yanga, kikosi ya Yanga kile, hayupo mchezaji hata mmoja ambaye akaja Simba akapata namba. Hayupo. Yaani ambaye anakuja Simba akaanza, hayupo kikosi cha Yanga. Kitawasaidia wao, sio Simba. Sisi tumesajili, tuna malengo ya kutoka hapa kwenda mbali. Kwa hiyo msimu ujao, msimu huu tu tutasumbua ligi kuu na tutasumbua kwenye kimataifa kwenye shirikisho. Ila msimu ujao sisi tuko ligi ya mabingwa. Tunarudi kwenye ligi yetu ya mabingwa, tunarudi nyumbani kwa kishindo. Tutasumbua sana Afrika.
Shukrani sana Kinyago.
Asante sana, shukrani.